Viongozi wa Jubilee katika kaunti ya Busia wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa eneo la Magharibi kuweka tofauti zao kando na kumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta kuzindua miradi muhimu ya maendeleo eneo hili.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee kaunti ya Busia Wilberforce Bunyasi, Mercy Harusi na Elizabeth Apopo wamesema kuwa eneo la magharibi limesalia nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu na sasa umewadia wakati wa kunufaika na miradi muhimu kutoka kwa serikali. Hivyo basi kuwataka viongozi wa eneo hili kushirikiana ili kumlaki Rais Uhuru Kenyatta.
Viongozi wa mkoa wa Magharibi, naomba ya kwamba wakati rais anakuja katika sehemu yetu ya mkoa wa Magharibi, tunataka tuwe pamoja, tuongee lugha moja. Ni mgeni wetu, tumkaribishe kwa shangwe, tusiwe na vineno vineno ya kusema hili, huyu anasema hili. Hapana. Mheshimiwa Rais akija katika mkoa analeta maendeleo, hakuji bure tu, na tunatarajia ataleta maendeleo. Utofauti wa siasa na vyama tuweke kando na tufanye kazi pamoja. Kina Mudavadi, mwache kusambaratika. Tukitaka kuongoza taifa hili katika umoja, mkuje mfanyie pamoja, ili kila mkoa itaona kwamba hawa viongozi wako na umoja na tunastahili, huyu anastahili. Wananchi wa Kenya wanamchunguza na wanamtazama mgawanyiko yenu.
Wakiongea na waandishi wa habari wakati wa mkutano wa viongozi wa chama hicho mjini Busia, viongozi hao aidha wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutimiza ahadi ambayo alifanya na kuweka lami kwenye barabara kutoka Malaba Nambale hadi Butula pamoja na ile ya Nambale Matayos hadi Port Victoria na kivukio cha Mulwanda eneo la Sio Port.
Wananchi wa Busia wamekungoja kwa hamu. Wakati ulikuwa Busia na ulitupa ahadi kadha wa kadha, wakatuambia kwamba barabara ya kutoka Malaba, Machakosi, Amukura na Mbale kwenda Butula. Wakatuahidi ya kwamba barabara ya Ring Road ya kutoka Nambale, Nasewa, Mataisi, Kanzala, Sio Port ikienda kule Ruambwa itawekwa lami. Border point ya Mulwanda kule Sio Port. Tutashukuru sana utakapohakikishia wananchi wa Busia kwamba hizi miradi, hizi mabarabara zitafanya kazi kuunganisha Busia na kaunti zingine za majirani.
Tuamuke sisi wote tumulaki rais wetu.
Wakati huo huo, viongozi hao wamesisitiza kuwa chama cha Jubilee katika kaunti ya Busia kingali imara, huku akiwasuta mwenyekiti wa zamani Vincent Okochil na katibu Julius Oboya kutokana na uongozi mbaya ambao umepelekea chama hicho kuyumbayumba.
Chama cha Jubilee Busia County ilikuwa imesima na viongozi wakali walikuwa pale, Bwana Okochili na katibu wake Julius.
Mama amesimama na chama cha Jubilee, vile naongea hivi Busia saizi ni Jubilee.
Mama wa Busia kwanza kabisa wanataka kushukuru rais wetu akija Busia kwa ule mradi wa Linda Mama. Mradi.
Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuzuru eneo hili wakati wote juma lijalo na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Ni mrindimo ya ngoma ya maandalizi ya kumlaki Rais Uhuru Kenyatta hapa katika kaunti ya Busia, ambapo anatarajia kuzuru kaunti na maeneo mengine eneo la magharibi majuma machache yajayo. Sasa viongozi hao wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuacha alama katika kaunti hii ambayo itapelekea maisha ya wenyeji kubadilika. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tukisalia tu kaunti ya Busia, wahudumu wa bodaboda mjini humo wamelalamikia ongezeko la visa vya wizi wa pikipiki mjini humo, hasa katika afisi za